Baada ya kutoka huyo, anakuja mwingine anasema, ile gari uliyompa welfare imeharibika, haiwezi kunyanyuka tena.
After this one, another one says, that car you gave it is damaged. It can never work anymore.
Ayubu anabaki namna alivyo,
And Job remained as he is.
lakini hakuogopa, aliendelea kumwabudu Mungu, aliendelea kuwa na ujasiri.
But Job feared not. He kept on worshiping God. He kept on being bold.
Anamwambia mwanamke wake, usiwe kama wanawake wapumbavu, kwa sababu nilikuja uchi, nitarudi nikiwa hivyo.
And the woman said, "Don't be a foolish woman, because I came naked. And I shall go.
Sina chochote cha kuniogopesha.
Nothing to fear me.
Iwe ni dhiki, mimi nitamwabudu Bwana. Iwe ni njaa, nitamwabudu Bwana.
I shall worship God.
Nitamwabudu Bwana.
I shall worship God.
Sitaogopa lolote, sitaogopa chochote, maana ninaye anitiaye nguvu.
I shall fear nothing. I shall fear nothing. Because I have one that strengthens me.
Ninasoma kwenye kitabu cha Luka, Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
I read in the book of Luke. The Bible says he can do all things in him that strengthens us.
Ninaiweza biashara hii katika yeye anitiaye nguvu.
And do this in him that strengthens me.
Ninaiweza ndoa hii katika yeye anitiaye nguvu.
I can manage this in him that strengthens me.
Haleluya! Ngoja nimalizie na kitabu hiki, Yeremia 29:11,
I want to finish with this part. And verse 11.
29:11.
Jeremiah 29 verse 11.
Haya, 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 haleluya!
And the Bible says, "For I know the thought I have for you."
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
29:11 pale
Jeremiah 29 verse 11.
anasema, kwa maana ninayajua mipango niliyonayo kwa ajili yenu,
The Bible says, "For I know the thought I have for you, says God.
asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha
It is a plan to prosper you
na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini
and not to diminish you. And the plan to give you hope
katika siku zijazo.
in the last days.
Mawazo ya Mungu sio sawa na ya wanadamu.
And the plan of God is not like the plan of the calendar of God is not the human calendar.
Kalenda ya Mungu sio sawa na ya wanadamu. Wanadamu wanaiona kesho,
The man sees tomorrow.
wanaweza wakaiona leo, na vile wanaiona leo
They can see today. And how they see today,